SemaNaCitizen moja kwa moja, sitapoteza muda. Nyuma yangu kuna mwenzetu John Wanyama yuko mjini Eldoret kuchangia vile vile mada yetu ya leo, tukizungumzia tu haki za kimsingi za waajiriwa. John Wanyama, sijui ni yapi ambao pengine umetupangia kutoka sehemu hiyo. Je, uko na watu ambao wameajiri ama watu wameajiriwa kama wafanyikazi wa nyumbani, shughuli zao ziko vipi, wanadhulumiwa na kadhalika?
Naam, Nimrod, nakupata kwa njia iliyo safi kabisa kutoka mji huu wa Eldoret, na ni kwamba wafanyikazi hawa wa nyumbani wameweza kuvigonga vichwa vya habari kila kuchao, na leo tunazungumza na naibu wa katibu wa KUDHEIHA ambaye tunazungumza naye atueleze pengine wao kama shirika ambalo linashughulikia wafanyikazi hawa ni yapi ambayo wanakumbana nayo kila siku, na hawa hasa wasichana wa nyumbani ambao wanafanya kazi kila siku ni yapi wanakumbana nayo kwenye kazi yao. Bila kupoteza muda, pengine utueleze kwa kifupi tu hawa wasichana ambao wanafanya kazi nyumbani hasa katika maeneo haya yetu wanalipwa pesa ngapi na wanafaa walipwe pesa ngapi?
Asante sana ndugu yangu. Mimi kwa jina ni Eddie Walter Siembo, ni msaidizi ya mhandisi mkuu wa KUDHEIHA na pia ni katibu wa tawi ya North Rift. Ofisi yangu iko hapa Eldoret. Na shughuli ama vita ambazo tumekuwa nazo kuhusu wafanyakazi wa manyumba, sana sana mnarifaa kwao kama wasichana, sio wasichana peke yake, wafanyakazi wa nyumba hata wanaume wako wanaajiri, hata madriver, watchmen wako pale, au pia ni wafanyakazi wa nyumbani. Na shida ambayo iko pale ni jinsi wanavyoajiriwa kazi. Kwanza wanakuwa wameajiriwa na watu individual, haina mpangilio dhubuti ambayo mnaweza fanya upate kuwaweka pamoja vile shirika zingine ziko. Shida tunayopata, tunawasajili moja moja, kuwaweka kwa chama kwa muda mrefu inakuwa ni shida. Ndio pengo ambalo wafanyakazi wa matajiri wamepata, hata kuwatesa waitu wafanyakazi kwao wanawaita wasaidizi. Na tumejaribu kama chama, tunaona lazima tuende zaidi ya mpango tumekuwa nayo huko awali. Kwa wakati huu chama yetu ya KUDHEIHA imepiga hatua, kwa sababu tukishirikiana na sehemu zingine kama KOTU, Solidarity Center ya America, kuna kampeni tumekuwa naye kabambe tokea mwaka 2010 mpaka wa leo. Tokeo ni ya kwamba tumepata ILO Convention number 189 2010, ambayo shughuli imebaki sasa ni kuongea na serikali yetu kuu, kwa sababu ni washiriki katika hiyo convention na lazima iwe ratified.
Na pengine ukitueleza kwa kifupi, huyu msichana wa nyumbani ama wafanyikazi wa nyumbani wanafaa walipwe pesa ngapi? Na hilo ndilo swali nilikuwa nimekuuliza. Na hapa Eldoret wanalipwa pesa ngapi?
Kwa Eldoret wetu tukasema wanalipwa pesa ngapi, nategemea mahali mtu iko, lakini mshahara halisi ambayo iko kwa general order ni 11,926 40 cents. Na nikwambie kuna sehemu wanalipwa as low as 1,500 per month.
Na hawa pengine wafanyikazi wengine wameweza kushutumiwa mara nyingi, utapata wengine wanaua waajiri wao, wengine wanawatesa watoto wa waajiri wao. Pengine ni nini haswa wao pia wanateswa ama nini kinapelekea mpaka hao wasichana wafanye mambo kama haya? Na kama nyinyi kama shirika mnawahusisha katika mafunzo ya kuwa waajiri wa wema?
Ndugu yangu, hii ni swala nyeti, kwa sababu sasa hiyo inagusa Criminal Act. Ukisikia kisa kimetokea ya mauaji, mtu ameua, iende ikawa inatokana na frustration, vile nafikiria. Mara mingi kuna wengine ambayo wana fall under Criminal Act as persons in Kenya, kwa sababu mauaji unasikia inatokea hata kwa manyumba, lakini what can result into that is frustration. Unalinda mtoto, unafanya kazi mwingi kwa sababu watulii na msara haipatikani. Sasa kuna wengine wanateswa kiwango ambacho hata matusi inakuwa sana. So wakitoka na hiyo, mwenye jibu baada ya kufanya uchunguzi mkubwa sana ni idara ambayo inahusika na uchunguzi ndio ijulikane. Yeah.
Asante. Naam, Nimrod, vile ulisikiza ni kwamba wale ambao wanaweza kufanya vitendo kama hivyo ambavyo ni vitendo vya kinyama, Inasemekana kwamba huenda wanateswa na waajiri wao ndiposa waweze kuamulia kufanya vitendo kama hivyo. Lakini ulivyosikia Nimrod kwamba hapa katika kaunti ya Uasin Gishu, hasa katika maeneo haya ya kaskazini mwa bonde la Ufa, waajiriwa wengi wanalipwa pesa kiasi kidogo kama 1500, na jambo ambalo wanasema kwamba linakadhabisha na kuvunja moyo, na kwamba kama shirika wanaenda kufanya kila wawezalo kuhakikisha kwamba wale ambao wameajiriwa wanaweza kupata haki yao ya kimsingi ipasavyo. Kutoka kwangu sina la ziada, kwako studio Tabu.